A big night for him and for the industry as well, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuza pia sanaa yetu, kwa sababu ni radio, media tunahitaji pia ziwe nyingi nyingi, na yeye amekuwa mmoja wa watu ambao wanafanya media. So for me, I think he deserves a congratulations. Na mtakia kila la heri, nampenda and all the best.
Hivi mna utani wowote kati ya wewe na Mwijaku?
Hapana.
Hamna utani.
Yeah.
Ile interview aliyofanya jana uliiona?
Nilionyeshwa, yes, nimetumiwa sana, nimepigiwa sana simu, nimeiona.
Ya, ulichukuliaje?
Sijajua bado naichukuliaje, bado naendelea kuprocess.
Uliona posti ya utani, Mwijaku alisema tukutane mahakamani. Ilikuwa serious au ilikuwa ni utani?
Hiyo sijaiona, ngoja nikaiangalie ndio nitajua.
Aliposti alisema ni vile vile tu maneno ambayo alizungumza, akasema tukutane mahakamani. Yuko serious yeye. Sasa ni yeye alienda mahakamani au ni wewe?
Well, kama ndicho anachokitaka sawa.
Lakini pia Maua, tuliona ya kwamba baada ya posti ile leo kupita kwenye story yako tukaona ya kwamba kuna ujumbe umeuposti ya kusema ya kwamba umetengeneza brand yako kwa muda mrefu sana, lakini anatokea mtu kuiharibu brand yako kwa muda. Ulisema ya kwamba umetengeneza image yako kwa muda mrefu sana, lakini anatokea mtu tu kuiharibu brand yako, hiyo inakuwa sio sawa na imekuumiza. Watu wengi wametafsiri kama ulichokiandika kile kimeenda moja kwa moja kwa kile ambacho Mwijaku alikisema siku ya jana. Vipi
Inawezekana kabisa ikawa mtu anaweza akatengeneza brand for a long time, afu mtu tu akatokea out of nowhere and then akaharibu image yako kwa sababu tu ya kitu kidogo. So yeah, it's true. Endapo inatokea hivyo inakuwa a little bit disappointing na I don't wish it for anyone.
ukaribu wako wewe na Mwijaku ukoje? Sasa tunaelewa kwamba Mwijaku yeye ni tofauti na career yako. Labda kuna mazoea yoyote kati yako na Mwijaku mpaka anafikia hatua ya kuzungumza vitu hivyo kwenye media?
Ukaribu na Mwijaku niko nao, ni mtu ambaye namfahamu, nimekuwa nikimsupport na yeye akinisupport for years now. Na pia tulikuwa tukifanya kazi. So sijajua, siwezi kuongea zaidi unajua, lakini ukaribu ni mtu ambaye namfahamu, yes. Hata kama 3 days ago nilikuwepo kwenye kipindi nikakutana naye na kuna video tulifanya.
Tungependa kufahamu kati yako na Alikiba labda, ambao ndo limekuwa ndo issue mpaka yakaibuka haya. Kuna kitu gani kati yako na Alikiba?
Ni kakaangu. Yaani nampenda, ni kakaangu, nampenda sana. Yeah.
Yale mahaba ambayo ulionyesha kama ndio kidogo inaleta gumzo.
Mahaba yalileta gumzo.
Sababu ulikuwa unamshika shika kimahaba.
Mimi namshika wapi? Mimi.
Dadangu kweli umeanza hizo tabia.
Mimi.
Umeanza hizo tabia.
Mimi nimeshika Alikiba
Tabia hizo.
Kwa sababu ndo zimezua mambo yote hayo.
Kweli.
sijamshika Ali.
Unamshika shika mtu kweli.
Sijamshika.
Umeanza hizo tabia.
Sijamshika, I swear.
Sijapenda.
Sijamshika.
Sijapenda.
Maua
Forgive me my brother, sijamshika Ali, sijamshika.
Mbona kama kuna vitu
Labda ulikuwa unamshika nani huko?
Eh?
vinaendelea.
Unamshika nani huko?
Sielewi.
Hujaviona? Hamna vitu, there's nothing to see, yeah?
Kwa mara ya kwanza kabisa Maua Sama ameweka wazi pumziko lake.
La Ali. No, jamani, mimi mwangie huko. Mimi namkubali tu, ni mwanaume mzuri, watu wanavutia.
Hapo kwenye mwanaume mzuri sasa.
Wewe si umesema unapenda bodi, unadhani sijaona.
Maua,
Ukasema napenda bodi.
Sasa ndio kwa sababu la shida gani?
Hey, jamani.
Na kidogo rangi, ila tu ukiwaona weusi, unajua weusi wako hivi.
Wewe si hatuna soko.
Sasa wewe
Wewe si hatuna soko.
sikiliza, wewe huwezi kuwa na demu mweusi, wewe na yeye mweusi. Kwa hiyo wewe itabidi utafute demu mweupe kidogo. Mimi itabidi nitafute mwanaume mweupe ili tukikaa tunashangaana kwamba kumbe mweupe iko hivi.
Nimekuwa Msukuma. Nimekuwa Msukuma.
Si unajua haya mambo, lakini mtu ukiwa mweusi na mimi mweusi hamna vya kushangaana.
Maua, tuliweke sawa kwa watu wanaokuamini, wanaokupenda na wanaokufuatilia kutokana na ile situation ya jana. Kipi waamini alichokizungumza Mwijaku?
Nadhani mashabiki zangu wanajua kwamba mimi sio vile vilivyosemwa. Mashabiki zangu wanajua na kila mtu ameshangaa na kila mtu anajua kwamba mimi sio.
Kuna watu wanadhania pengine kuna project ambayo ipo kati yako na Alikiba, kwa hiyo inatumika kama njia ya kuwaweka
Naweza kufanya mambo ya attention kweli?
Na watu wanasema Maua ni mpole sana.
Mimi ni mpole jamani. Ni mpole, ya mambo si mambo yangu. I'm very polite. Not very polite, but I'm very reserved.
Sipendi mambo ya kushow.
Mbona mnamshambulia sana?
Eti jamani.
Mbona mnamshambulia sana?
Niombe msamaha.
Tunampongeza kwa show kali.
Unalalaga saa ngapi?
Eh?
Si muda wako wa kulala huu.
Thank you. Eh?
Ngoja.
Touch Sound umefanya Touch Sound, labda umefanya ngoma ngapi za Jinako na siku hii ya leo umeperform hapo?
Saa 9 muda wako wa kulala huu jamaa.
Eh, umeona mambo haya?
Jinako sasa ndugu yangu.
Yaani Jinako ni ndugu wa kila mtu.
Nimefanya ile nini? Gusanisha na
Eh, kusanisha imepigwa Touch Sound pale.
ya Devi sio?
Eh, na Dave. Makod, you killing it.
Na ile inaitwa Gengesha.
Eh.
Ila Jinako ni mtu anapita pita tu, yani ni mwanangu.
Yaani yako kila sehemu.
Yaani Jinako ni mwanangu, yani yeye anapitaga pitaga tu. Yeah.
Ushindani kwa maproducer umekuwa ni mkubwa kweli kweli.
Hamna ushindani wewe. Unaharibu.
Upo. Upo, ushindani una shida gani? Poa. Ushindani una shida gani?
Sawa. Baada ya Touch Sound ulivuma sana miaka kadhaa, na sasa hivi maoni yamekuwa ni mengi kwamba Touch Sound sasa hivi nguvu yako imeshuka.
Yeah. Yeah.
Nadhani hizi comment unaona na labda wewe unazionaje hizi comment kama hizi?
Touch Sound ni taasisi, haiwezi kushuka. Nikitoka mimi Touch Sound atakuja mtu mwingine, atakuja mtu mwingine, atakuja mtu mwingine. Touch Sound ni taasisi, haiwezi kushuka sababu ile ni studio ya mziki mzuri. Yeah.
Ah, studio yenyewe.
Sio mziki tu mziki, ile ni studio ya mziki mzuri. So ni forever and ever. Kuna siku utanisikia mimi, utamsikia mwanangu anapiga midundo Touch Sound. Yeah.
Ah, okay, mwanao kabisa.
Touch Sound mshumaa wake huwa hauzimi, unafifia. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuibuliwa au kufifia. Yote yanawezekana. Yeah.
Ukaribu wako na S2Kizzy ukoje?
Nini?
Ukaribu wako na S2Kizzy ukoje?
Siku ni mdogo wangu. Tuko sawa sana. Sana sana. Kuliko unavyofikiria wewe. Kwa sababu wewe unaongelea wewe unaongelea ushindano wa maproducer au unaongelea ushindani wa nini? Ushindani wa studio au wa producer?
Producer.
Ushindani wa producer uko hivi. Mimi niko kwenye muziki toka mwaka 2011. 2011 mpaka 2024 kuna miaka mingapi? 2011 je ndo naanza kujulikana mimi. Mpaka 2024 kuna miaka mingapi?
Hapo kama 9.
Kwanza kabla hujaongea yote, angalia mimi hiyo 2011 mpaka 2024 umetoka maproducer wangapi?
Naona wengi sana.
Kwa nini unanioji mimi hapa?
Sababu naona wewe ni legend na ongezeko la maproducer limekuwa kubwa kweli kweli.
Na mimi napenda kwa sababu experience zinatakiwa kuwa tofauti tofauti. Uwepo wa watu wengine ndio unasababisha sisi tunajifunza na tunafanya vizuri. Unajua unapokuwa mkubwa, haitakiwi wadogo wajifunze tu kwako. Inatakiwa wewe pia ujifunze kwa wadogo ndio unaendelea.
Okay.
Unanielewa ninachokiongea? Kwa hiyo unaniona mimi, hakuna mziki unaoshinda kupiga, hakuna kitu unachoweza kukifanya kwenye mziki, usijidanganye. Wala usinishindanishe na mtu yoyote.
Ah, Touch.
Nakwambia usijidanganye wala usinishindanishe na mtu yoyote kwenye mziki.
Excuse.
Sijui unanielewa? Yaani wewe usimwongelee mtu yoyote, usijidanganye wala usinishindanishe na mtu yoyote, ndugu mtangazaji.